Moja kati ya mechi kubwa ambayo tutaenda kuishuhudia siku ya leo ni mechi ambayo itaikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona Simba wakiwa wanaongoza na kocha Didier Gomes Da Rosa, basi ni moja ya kikosi ambacho kimekuwa tishio barani Afrika. Fahamu siku ya leo Simba wataenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Merreikh kutokea Sudani, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na saa za Kitanzania katika dimba la Mkapa, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa klabu bingwa barani Afrika. Fahamu siku ya leo tutaenda kuletea kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitaanza katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Merreikh. Kama wewe ni Simba kindakindaki, gonga like hapo chini ili tuende sawa, na kama unaikubali timu ya soka ya Simba tuambie siku ya leo Simba atashinda goli ngapi, na unamwamini Mwenyezi Mungu, basi Simba siku ya leo ataweza kuibuka kidedea katika dimba la Mkapa. Dondosha maoni yako hapo kama ni mshabiki wa Simba kweli kindakindaki, Simba atamfunga Al Merreikh ya nchini Sudani goli ngapi? Kisha tutakujua kweli wewe ni Simba kindakindaki. Sasa fahamu siku ya leo Simba Sports Club itaenda kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, moja mfumo ambao kocha Didier Gomes Da Rosa anapenda kuutumia. Yani mfumo ataweka mabeki wanne, ataweka viungo wawili, kisha ataweka viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Kwa hiyo tunaona kikosi hiko huenda kikafanya mambo makubwa katika dimba la Mkapa. Fahamu siku ya leo golini atasimama golikipa mwenye uwezo mkubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyu si mwingine ni Aishi Salum Manula, raia wa Tanzania. Lakini namba 2 siku ya leo atasimama Shomari Kapombe, moja ya mafubeki ambao wanampa kichwa kocha Didier Gomes Da Rosa kutokana na ishu ya kuanzisha mashambulizi katika ubavu wa kulia. Namba 3 siku ya leo atasimama Zimbwe, moja ya mabeki hatari sana akiwa kama team captain, basi Mohamed Hussein Tshabalala atasimama namba 3. Na namba 4 siku ya leo atacheza Joash Onyango, moja kati ya mabeki ambao wamekuwa na mchezo mzuri ama wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Huku namba 5 siku ya leo atasimama Erasto Edward Nyoni. Tunaona kiraka huyu siku ya leo kutokana na utulivu alionao, na tunaona yeye tayari alishaweza kutumika katika mashindano haya, basi atachukua nafasi ya beki Pascal Wawa mwenye kadi 3 za njano. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine siku ya leo mchezaji Erasto Nyoni atakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kitaanza. Lakini namba 6 siku ya leo atacheza mchezaji ambaye tunaona kwa sasa takwimu zake zinaonyesha vizuri, ameweza kufanya vizuri katika michezo miwili aliyocheza tokea rejea katika kikosi. Huyu si mwingine ni Jonas Gerard Mkude. Na tunaona kwa upande wa kiungo wa pili, kwa sababu ni 4-2-3, basi atacheza Mzamiru Yassin, mmoja wa wachezaji ambao tunaona wamekuwa na kiwango kizuri chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa siku ya leo katika viungo wa kabaji, Tadeo Lwanga hataanza kwa sababu ukiangalia mwalimu huenda akahofia kwa sababu ana kadi mbili za njano, na ukiangalia mchezo unaofuatia ni Simba dhidi ya AS Vita, kwa hiyo atahitaji kumpumzisha siku ya leo ili aweze kutumika katika mchezo mgumu utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa namba 7 siku ya leo atacheza Luis Jose Miquissone Konde Boy, na namba 8 namba 10 siku ya leo atacheza Larry Kamucha Chabwalia, mmoja wa wachezaji ambao tunaona wana kiwango kizuri katika swala kuanzisha mashambulizi na pasi zake zina macho. Na namba 11 siku ya leo atacheza Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na namba 9 siku ya leo atacheza striker mtulivu, striker ambaye tunaona kwa sasa anampa kiburi kocha Didier Gomes Da Rosa, Chris Kope Mutshimba Mugalu ndiye atakayesimama namba 9. Kwa hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kitaanza siku ya leo saa 10 katika dimba la Mkapa dhidi ya Al Merreikh. Fahamu katika kikosi hicho wachezaji wawili tu ndio watakaokosekana, wachezaji watatu watakosekana katika kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza kule Khartoum, Sudan, ambapo mchezaji huyo ni golikipa alikuwa ni Beno Kakolanya. Siku ya leo anacheza Aishi Manula, huku namba 5 siku hiyo akicheza Pascal Wawa. Siku ya leo atacheza Erasto Nyoni, na namba 6 alikuwa ni Tadeo Lwanga. Siku ya leo atacheza Jonas Mkude. Na tunaona Simba iliweza kucheza vizuri, iliweza kucheza ikiwa ina hai na kutaka kupata ushindi. Lakini kwa upande mwingine Simba tunaamini watafanya vizuri wakiwa katika dimba la Mkapa, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekatazwa kuingia katika dimba la Mkapa. Ukiangalia Simba wameruhusiwa kuingiza mashabiki 200 tu wa kwenda kulishuhudia pambano hilo kutokana na issue ya COVID, kufia wachezaji ile mambo ya COVID. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba siku ya leo kitafanya vizuri, kitafanya poa. Lakini dondosha maoni yako hapo kama hujadondosha, Simba leo ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Usisahau kulike kama unaamini Simba atashinda. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
El Merreikh ya Sudan katika mchezo wa hatua ya makundi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kuelekea mchezo, makocha wa timu zote mbili wameeleza maandalizi yao mbele ya waandishi wa habari leo. Tukianza na kocha wa Simba Didier Gomes, yeye anachozungumza kuelekea kwenye mchezo huo, namna alivyojiandaa.
Must be a win. It's very important to take the 3 point tomorrow because I think that we need in this group stage to reach the quarterfinal we will need 11 points. So it's very important to get the 3 points tomorrow. And I feel very, very, very good things. What I could see in the training ground since 4 or 5 days, it is very good. So we are completely committed, determined, and very positive.
Naam, huyo ni kocha wa timu ya Simba Didier Gomes akielezea namna walivyojipanga kuelekea kwenye mchezo huo na umuhimu wake kuhakikisha kwamba pointi tatu katika mchezo wa kesho zinaweka katika mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Naye kocha wa El Merreikh Lee Clark ameeleza maandalizi yao pamoja na wanachokihitaji hasa katika mchezo huo wa kesho.
Myself and my team, we look forward to the game tomorrow. We have good preparation since I arrived at the club in 10 days. The players, they have been fantastic. They work hard. They have fantastic respect, and we look forward to the game tomorrow.
Ya, huyo ni kocha wa timu ya El Merreikh. Lakini kwa upande wa nahodha wa Simba John Bocco amesema wao wamejiandaa vyema na mchezo wa kesho, huku akisema kwamba wanatambua mashabiki wao hawatoingia uwanjani, lakini popote walipo watakuwa wakifuatilia timu yao, hivyo wanajipanga kuendelea kuwapa raha katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa.
Katika maandalizi yetu ya siku 4-5 ya mazoezi kujiandaa mchezo, kwa tulikuwa na maandalizi mazuri mpaka leo mara ya mwisho tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na isitoshe tuko nyumbani, tuko tayari kupambana kwa ajili ya timu yetu sisi kama wachezaji, na tupo tayari kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3 ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa robo finali. Kikubwa tunashukuru support tumeipata kwa mashabiki wetu, ingawa tunajua kesho hawezi kuwepo ndani ya uwanja, lakini tunaamini kwa dua zao na kufuatilia mchezo sisi tutaenda kuwakilisha vizuri klabu yetu na tutaweza kwenda kupata ushindi. Kubwa tunaomba tuombee, na tunaamini kesho Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Okay, tumemsikia hapo nahodha wa Simba John Bocco. Lakini kuna hii kitu ambayo watu wengi wanazungumza, ni kweli Mwenyezi Mungu kila sehemu unatakiwa umtangulize, lakini kila mtu anakuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Dua
Jitihada inashinda kadari. Jitihada haishindi kadari.
Bwana, huo msemo, hebu tu kadari, unajua hapo umeniacha kwenye kadari. Jitihada.